Bila shaka mtazamaji, tutakuletea mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huo tata wa taifa jirani la Tanzania. Alikuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha Jubilee kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Hii ni baada ya baraza kuu la chama cha Jubilee kukubali ombi la Matiang'i la kuwa mgombeaji wa urais kwa tiketi ya chama cha Jubilee kwenye kikao kilichoandaliwa leo asubuhi na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Aidha, baraza hilo kuu limemteua Matiang'i kama naibu kiongozi wa chama kama David Muthoka anavyoripoti.
Mbio za Ikulu za mwaka 2027 zikizidi kushika kasi, chama chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee kimejitosa rasmi kwenye kinyang'anyiro kwa kumteua aliyekuwa waziri Fred Okengo Matiang'i kama mpeperushaji bendera wake.
We also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate.
Chama hicho kimeamua hilo kutokana na maazimio ya mkutano wa Baraza Kuu la Jubilee ulioandaliwa na Uhuru mwenyewe na watendaji wakuu wa chama, mkutano ambao pia Matiang'i alihudhuria na kupewa ubwana.
We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward.
Mkutano huu ulijiri wiki chache baada ya maelfu ya wajumbe wa Jubilee kupatana na kupitisha uamuzi kuwa atakayekuwa mpeperushaji wa bendera kwenye kipute cha urais sio lazima awe kiongozi wa chama, hii ikimpa Matiang'i idhini ya kupeperusha bendera ya Jubilee pasi kuwa kiongozi wa chama hicho. Na kando na kukabidhiwa tiketi, Matiang'i pia amepewa kibali cha kuwakilisha Jubilee kwenye meza ya majadiliano kwenye muungano wa upinzani maarufu kama United Opposition kwa minajili ya kutafuta posho ya Ikulu kitakapolia kipenga cha 2027.
We will be communicating officially to the conveners of the United Opposition of that decision that was arrived at by NAC, and we are committed to the United Opposition, the desire to produce a united candidate, and he will be now sitting to help us with those kind of negotiations.
Miongoni mwa wale atakaokuwa akiketi nao ni kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua aliyeonyesha kutoridhishwa kwake na Matiang'i kujiunga na Jubilee, akimtaka kujenga chama kitakacholeta jamii yake pamoja kabla ya kuingia kwenye majadiliano na vinara wengine wa upinzani. Hatua ya Matiang'i kufungua kucha za Jubilee ni mwanzo wa mapambano ndani ya upinzani kwa misingi kuwa Jubilee na Matiang'i huenda wakamega sehemu ya DCP katika eneo la Mlima Kenya. David Muthoka, NTV.